CCM oye! Sijaona asiyenyanyua mkono ndiyo mchawi wetu wa mkutano. Nione mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Rais Daktari Samia oye! Niseme nisiseme? Haki ya Mungu sijasikia bado. Niseme nisiseme? Mheshimiwa mwenyekiti wetu kipenzi, kaka yangu Kawaida, kwa heshima kubwa nataka nikuhakikishie kwanza, kabla sijazungumza, nataka nikwambie Singida tunakupenda. Hapo vipi Singida? Wanaompenda mwenyekiti wetu wa vijana nione mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kawaida oye! Lakini la pili, mwenyekiti wangu na bosi wangu wa chama, mjumbe wa kamati kuu, nataka nikwambie asante baba kwa kutuletea jina la Zulfat. Nataka nikwambie wewe ni kiongozi muungwana sana. Wewe ni kiongozi unaowapenda vijana wa Singida na Tanzania sana. Shikamoo kaka yangu. Shikamoo kaka yangu. Niseme nisiseme? Vijana hawa unaowaona wamekuja kukupokea. Hii ni asubuhi, ingekuwa jioni hapa tusingepata mahali pa kuweka miguu. Lakini la pili, nikupongeze sana kaka yangu Kawaida kwa kupata hamasa wa vijana taifa, binti yetu mwenye weledi wa hali ya juu Jessica. Siku niliposikia kwamba Jessica amekuwa katibu hamasa wa vijana, hakika nilisema wewe ni kiongozi unayejua kuangalia karama zinazoweza kulifaa taifa letu. Hongera sana kaka yangu Kawaida. Na nataka nikwambie kwa upendo mimi nilionao kwako. Nilikuwa safari ya kikazi London, Uingereza. Nimekatisha safari niwahi kuja kukupokea kaka yangu. Niliomba ruhusa, ziara yangu Uingereza ilikuwa inaisha tarehe 26. Nikasema nina bosi wangu wa chama, kiongozi anayeipenda CCM, kiongozi anayewapenda vijana wa taifa letu. Nikakatiza safari, na leo nataka nikuhakikishie tutafanya mambo makubwa kwa vijana, kukupa heshima wewe, rais wetu na Chama cha Mapinduzi. Nataka nikuhakikishie Kawaida, sisi wabunge ni jukumu letu kuwalea vijana na kuwasapoti. Na kwa sababu hiyo leo nitakabidhi fedha kumalizia jengo la vijana Ikungi. Leo nitakabidhi pikipiki 6 za mkoa mzima za Umoja wa Vijana. CCM oye! Niseme nisiseme? Lakini leo nitawachangia UWT fedha za mabati kupaua jengo lao. Lakini leo nitakabidhi fedha kuwasaidia wazazi wa Ikungi jengo lao. Lakini leo nitakabidhi fedha kusaidia jengo la UWT Ikungi. Hapo vipi? Na ninataka nikuambie jambo la mwisho. Mpelekee salamu rais wetu na mama yetu. Mwambie Singida tutashindana kwa kura. Pacha wangu amesema na nina uhakika kule kwake kura za CCM zimetulia. Ila mimi nachosema kwa upande wa Singida Magharibi tutakwenda kuvunja rekodi ya mkoa. CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema hayo kaka yangu, kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu atukuzwe kwa sababu ya kuja kwako leo. Na ninataka nikwambie Kawaida, umeonyesha mapenzi makubwa na mkoa wa Singida. Sisi wana Singida kwa kushirikiana na kamati
Kwanza ndugu zangu, nikushukuruni sana kwa mapokezi makubwa na ya mfano. Wakati natokea huku nakuja, nikaanza kujiuliza, ina maana Ikungi kuna uongozi wa Chama cha Mapinduzi mwingine unakuja ndani ya mkoa wa Singida? Na mimi hisia zangu zikanituma labda mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi anakuja hapa.
ambaye pia ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakaribia hapa naona nasimamishwa na uongozi wa kata huku pembeni. Nikasema ina maana mapokezi haya ya kwangu mie Mohamed Kawaida. Nakushukuruni sana ndugu zangu wa Ikungi kwa mapokezi makubwa na ya mfano hayajawahi kutokea kwangu. Lakini mimi najua mapokezi haya ni ujumbe mnaonipa, ni ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Ikungi ipo salama, Ikungi mnampenda, Ikungi mnamtamani, lakini Ikungi mnasema tena mitano tena kwa Rais. Na mimi uzuri wangu mimi ni mtumishi, napenda kutumwa. Nataka nikuhakikishieni salamu hizi nitazirejesha kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri, kwamba Ikungi mama unapendwa sana. Mimi kwa niaba yako nimepokelewa vizuri. Nakushukuruni sana ndugu zangu na rafiki zangu wa Ikungi, hongereni sana. La pili nikupongezeni Ikungi kwa kuendeleza historia ya kuwa na viongozi wazuri, wachapakazi, mahiri na watumishi kama nilivyo mimi. Hongereni sana Ikungi. Na kupongezeni kwa wabunge wenu ambao mmewatoa katika eneo lenu, wapigeni makofi. Wameeleza vizuri hapa, kuna mambo mengi na makubwa yamefanywa katika maeneo yenu, lakini haya yote ni mapenzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila Mheshimiwa Rais yuko katika mitaa yenu, yeye hafiki. Sauti zake, masikio yake, mdomo wake ni hawa viongozi wenu. Hongereni sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri ambayo mlifanya kwa niaba ya wananchi. Lakini pia nikupongezeni, hapa karibuni tulikuwa na uchaguzi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Vijana katika kugombea ulikuwa ni mkubwa sana, kiasi cha kwamba sisi tunajaribu kupitisha yale majina mpaka tunajiuliza sasa huyu tunamwacha kwa nini? Lakini tulioacha, nataka tukwambieni, sio kwamba tumekuacheni hamtoshi, mnatosha na chenji inabaki, isipokuwa tu ufinyu wa nafasi. Lakini pia nikupongezeni wale mliokwenda katika mchakato. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu mchakato au zoezi la uchaguzi kwa mkoa wa Singida. Nikupongezeni kwa utulivu mlionyesha wakati wa zoezi la uchaguzi. Na kwa kuwa nipo kwenu, mwenyekiti, nikupongeze. Kina mama oye! Nikupongeze. Ulikuwa mwenyekiti wa vijana wilaya hii ya Ikungi. Vijana wenzetu wa mkoa wa Singida wamekuchagua kwa sababu ya utumishi wako, nenda kawatumikie. Lakini kikubwa, nenda kawaunganishe. Tunataka kuona vijana wa Singida nao wanakuwa wamoja, lakini kwa kasi na spidi ile ulioanza, sina mashaka na wewe. Sasa ndugu zangu, yengine nilete shukrani zangu za dhati kwenu kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hapa karibuni tulikuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa katika sehemu ambayo mmetunawisha uso, au tunasema mmetunavi, yani mmetunawisha uso, ni wilaya ya Ikungi, mkoa huu wa Singida. Na kwa matokeo yale hatuna wasiwasi kuelekea uchaguzi mkuu 2025 Oktoba, hapa ni CCM. Hapo vipi? Lakini mwisho nikupeni akiba za maneno ndugu zangu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumezoea kuwa watumishi kwa wananchi. Chama chetu sio chama cha michango michango. Na chama hiki mkipeleleza vizuri ni chama cha kuwatumikia watu. Sisi tuko tayari kuwatumikia watu. Na sisi ni wakongwe katika uongozi. Lazima tutathmini kwamba kumbe kuna watu tukiwapa uongozi, baada ya kujenga nchi kwanza watakwenda kujenga chama. Sasa nikuombeni sana, kwa kuwa tunaelekea mwaka wa uchaguzi, fitina nyingi zitasemwa, majungu mengi yatasemwa, lakini nyinyi wenyewe rudini katika maeneo yenu, tizameni nini Chama cha Mapinduzi kimefanya chini ya uongozi thabiti na imara wa mwenyekiti wetu Samia Suluhu. Baada ya kusema hayo, natamani niendelee kubaki hapa Ikungi, Lakini naamini mwenyekiti itakuwa ameelekea kama siku tatu. Mimi niko free hapa, sina majukumu mengine. Nikushukuruni sana ndugu zangu wa Ikungi